Zifahamu kanuni za fedha au pesa. Usikope pesa ya riba ili kuanzisha biashara. Usitegemee pesa ya mkopo kuanzisha biashara. Upate faida kisha uirudishe pesa ya mkopo na riba. Usisubutu kwenda kukopa hela ambayo unahitaji kuirudisha pesa hiyo upate faida, hapo hapo upate riba, upate hela ya kurudisha riba. Usitumie pesa ambayo bado haipo mikononi mwako, wala usije ukamwahidi mtu kumpa pesa ambayo umeahidiwa mahali fulani. Kama kuna mtu kakwambia fulani, njoo kesho nikupe deni lako, basi wewe usiende kukopa vitu dukani au kumwahidi mtu mwingine kumpa pesa ambayo na wewe umeahidiwa. Kama unataka kuhifadhi pesa, kutunza pesa au hela yako, basi kila unapopata pesa usiache kuitumia, usianze kuitumia kwanza kisha ukategemea kutunza kiasi kitakachosalia. Wewe unachotakiwa kukifanya, umeshapata hela yako, anza kutoa kwanza kile ambacho unaona kwamba kinastahili kukiweka, na baadaye ndio uanze kutumia hela inayobaki. Kwa hiyo matumizi yako na bajeti yako itakuwa ni kile kiwango kilichobaki, sio kile kiwango ambacho ulichokipata. Kwa mfano, umepata 500,000, unahitaji kuhifadhi laki, itabidi uhifadhi 100,000 kwanza, matumizi yako yawe 400,000. Ukipata nafasi ya kuonana na mtu tajiri, kama usiombe pesa, omba maarifa ya kutengeneza pesa kama yeye, tena kwa mtaji mdogo zaidi. Maarifa ndiyo mtaji wa kwanza unaweza kupewa, kusaidiwa pesa iwapo una mawazo mazuri ya kuzalisha pesa. Baadhi husema omba ndoano, usiombe samaki. Usitumie pesa au usitunze mbegu badala ya kuipanda. Watu wengi hufurahia pesa wanayolipwa kuipata kisha wanaiweka benki au nyumbani bila kuiwekeza. Wekeza pesa ili izalishe zaidi. Usiogope kuingia hasara. Kila aliyefanikiwa alipoteza kwanza kabla hajafanikiwa. Wengi walipoteza muda, pesa, afya, hata matumaini ya kufanikiwa, ila kwa uthubutu wao mwisho wa siku walifanikiwa. Kama usimkopeshe mtu pesa ambayo unahisi hatorudisha. Unapomkopesha mtu huyo pesa, jiridhishe mwenyewe moyoni kuwa kama hatoweza kuilipa pesa, deni lake halitoathiri urafiki wenu. Ukihisi kwamba kushindwa kwake kulipa kunaweza kuathiri urafiki wenu, basi mshauri aende akakope benki, na wewe mwambie huna uwezo wa kumkopesha kile anachostahili. Usikubali kumdhamini mtu ambaye huna uhakika kuwa atalipa kile unachomdhamini. Kumbuka, dhamana maana yake utawajibika iwapo atashindwa kulipa. Epuka kutembea na pesa nyingi ambazo hata huna matumizi nazo wakati huo. Unaweza kujikuta unafanya matumizi ambayo hayakuwa kwenye ratiba yako sababu ya ushawishi wa pesa mfukoni. Ili kuepuka haya, tembea na pesa uliyopanga kuitumia katika safari yako. Pesa nyingine itunze mahali pengine palipo salama. Epuka kutunza pesa mahali pasipo sahihi. Maeneo kama kwenye soksi, sidiria, chini ya mto wa kulalia, chini ya begi, kwenye kopo au hata kwenye begi la safari si maeneo salama.